Utumishi wa umma na maslahi ya wafanyakazi, serikali imefanya mageuzi makubwa ya utumishi wa umma hapa Zanzibar baada ya kupitishwa kwa sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 na kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2014. Marekebisho ya maslahi ya wafanyakazi ya mishahara yalifanywa mwaka 2011, 2013, 2015 na 2017 kwa lengo la kuwapa motisha wafanyakazi kwa kuzingatia ukuaji wa mapato yetu. Na matumaini makubwa kwamba kutokana na hali nzuri tunaokusanya, basi ndugu wafanyakazi, msishangae na mwaka huu nikikuongezeni chochote vile vile. Kutokana na jitihada hizo za kuboresha maslahi ya watumishi wa umma, matumizi ya serikali katika ulipaji wa mishahara yameongezeka kutoka bilioni 83.1 mwaka 2010-11 hadi kufikia bilioni 417.9 mwaka 2018-19, sawa na ongezeko la mara 5.1. Hata hivyo, licha ya ongezeko hilo, kasi ya ukuaji wa uchumi wetu imetuwezesha kulipa mishahara kwa wakati kwa kipindi chote. Kwa upande wa watumishi wa umma wastaafu, malipo yao ya pensheni yameongezeka kutoka shilingi za Tanzania 25,000 kwa mwezi kwa mwaka 2017 na kufikia shilingi 60,000 kwa mwezi hivi sasa. Kwa upande wa ajira katika utumishi wa umma, kuanzia mwezi wa Septemba mwaka 2011 hadi mwezi wa Juni 2019, serikali kupitia Tume ya Utumishi Serikalini imetoa fursa za ajira 11,823 katika sekta mbalimbali. Vile vile, katika utaratibu wa kuratibu upatikanaji wa ajira za staha ndani na nje ya nchi, serikali imeshirikiana na sekta binafsi na kuwezesha kupatikana fursa za ajira 18,826 kati ya mwaka 2011 2019. Ndugu wananchi, lengo la kupanua demokrasi na kuongeza ushiriki wa wananchi katika mipango na utekelezaji wa shughuli za maendeleo, serikali iliamua kuanzisha mfumo wa ugatuzi wa madaraka kwa wananchi, ambapo utekelezaji ulianza rasmi mwaka 2017 kwa kuanza na sekta ya elimu, sekta ya afya na kilimo. Mafanikio ya kuridhisha yameendelea kupatikana katika sekta hizo zilizogatuliwa na katika ukusanyaji wa mapato. Kadhalika, natoa shukrani zangu za dhati sana waheshimiwa wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi kwa kazi kubwa mnaoifanya kupitia bajeti ya serikali na kupitisha miswada ya sheria kwa lengo la kuboresha matumizi ya sheria na utawala bora. Jumla ya sheria 92 zilizotungwa ndani ya vipindi viwili vya serikali na saba ni pamoja na sheria ya utumishi, sheria ya utawala wa Baraza la Wawakilishi. Haya ni matunda ya jitihada zenu, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na kupongezeni kwa dhati sana. Vile vile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kudumisha muungano wetu. Mimi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tutahakikisha kwamba muungano wetu unadumu kwa dhamira ile ile ya waasisi wetu wa muungano, marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume na viongozi wetu wa awamu tuliotangulia, ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kubwa zaidi na ibaki kwa ya amani na utulivu. Tutaendelea kutekeleza wajibu wetu wote wa kikatiba na kisheria katika kulinda amani na utulivu wa maisha ya wananchi pamoja na mali zao. Hatutomchelea kumchukulia hatua mtu yoyote yule atakayejaribu kuhatarisha amani